Kuwa msumbufu kwa wenzako, wachezaji wenzako.
Mwanangu huyo.
Imekuwaje mpaka unamfichia viatu? Mpe vyote.
Come.
Come.
Namfundisha Kiswahili huyo.
Unamfundishaje? Come.
Wewe tafuta cheki, tafuta simu yako, andika kitu chochote, subiri. Tafuta kitu chochote, muoneshe akusomee. Anasoma sasa hivi.
Cha Kiswahili.
Chochote.
Hapo kuna kitu gani cha
Mwambie akupe simu yake, andika kitu chochote anasoma.
Kiswahili hapa? Andika chochote tumpe asome.
Kwa Kiswahili.
Mambo kwa ushahidi. Kwa kila kitu anakijua.
Huyu kila kitu muandikie chochote.
Wait, just wait here. Come. Come. Come.
Una mahusiano?
Namwambia.
Una mahusiano?
Nayo. Nayo mahusiano.
Toka bwana.
Anajua kila kitu sasa hivi.
Malik, uko sawa sawa lakini unaonekana ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu kambini.
Nipo sawa. Hamna, mimi mtu mmoja ambaye natulia tu, mtu mmoja mtulivu, nashukuru Mungu bwana. Sina matatizo.
Mtu anatulia anaficha viatu vya mchezaji mwenzake.
Yule si rafiki yangu, yule rafiki yangu ndio maana namfichia.
Sawa, moja ya kitu ambavyo vimetokea kwa msimu huu ni tukio la wewe ile siku mechi ya dhidi ya Yanga kumtuliza Metacha Mnata pale uwanjani. Metacha alikuwa hataki kutoka, lakini wewe ulikuwa unamfuata na kuzungumza naye. Tulikuwa tukusikii, lakini mimi natamani kusikia ulikuwa ukimwambia nini Metacha muda ule.
Metacha ni rafiki yangu, kwa hiyo pale kwa situation ambayo kaipata nilimwambia kwa mazingira ambayo mwalimu kakwambia utoke, ukiendelea kukaa ina maana wewe utakuwa una misbehavior. Kwa hiyo toka ili usionekane kwamba labda umebisha. Toka, afu mambo mengine yataendelea baadaye. Kwa hiyo nakuomba kama rafiki yangu, tulia, toka nje.
Na alikusikia.
Alinisikiliza akaniambia sawa, lakini naumiza. Nikamwambia usijali, toka, na akatoka fresh. Yeah.
Lakini uliona ni sawa ile.
Kwa upande wangu mwalimu tayari ameshaamua ni sawa kutoka, lakini sasa sijui upande wake. Ndio maana nilipoona vile katolewa afu hayuko sawa, nikaamua kumwambia tu basi aende nje.
Sawa, mechi gani ni ngumu zaidi kwa msimu huu, lakini pia natamani kujua miongoni mwa washambuliaji ambao wamekupa sana usumbufu katika mechi ambazo mmecheza mpaka sasa.
Ligi yetu ni ngumu, kwa hiyo kila mechi ambayo nimecheza naamini ilikuwa ni mechi ngumu, kwa sababu ligi yetu ni nzuri. Kwa hiyo imekuwa mechi zote ambazo nimecheza ni ngumu. Yeah.
Kuna washambuliaji ambao unasema nikienda kutana nao ni kabla ya mechi labda siku mbili kabla, kuna maandalizi extra hivyo unakuwa unayafanya.
Kiukweli sijawahi kujipanga eti labda naenda kucheza na striker gani labda nijipange, no. Yaani watavokuja ndo ninavyoishi nao. Yeah.
Yaani hata hao ambao wana namba kubwa, kwa mfano labda akina Dube na wengine.
Naamini watu yani ligi yetu ni nzuri, kwa hiyo mastriker wote ni wazuri. Kwa hiyo sijawahi kujipanga kwa sababu ya sijui striker gani wala nani wala nani. Naamini wote ni wazuri, ligi yetu ni nzuri, kwa hiyo striker wote ambao naenda kucheza nao najua ni striker wagumu na wazuri.
Kwa nini unaogopa kuulizwa masuala ya mahusiano?
Siogopi kuulizwa. Siogopi kuulizwa. Yeah, unaweza kuniuliza.
Uliwahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Nishawahi kuumizwa.
Ikaaje?
Ndio hivyo, nimeumizwa imeisha. Niwe vipi nilie?
Haukulia?
Nilie nini sasa?
Ukiumizwa yani inabidi uonyeshe kama umeumizwa.
Wewe kitu unachokipenda hakiwezi kunini, hakiwezi kukuumiza. Sasa na mimi kimeniumiza. Maana mimi binadamu eti. Yeah. Asante.